Inawezekana nikawa nimepata jibu la tulichokuwa tunakitafuta.
Una maana gani?
Huyu mama yake Jemedari alikuwa anatengeneza sumu, na hapo hapo ameenda kukutana na mtabiri. Alafu mchana huu mtabiri ameenda kukutana na malikia mdogo. Uone huo mzunguko unaleta maana fulani.
Wewe rudi, ila kuwa makini usijulikane. Endelea kufuatilia kila kitu kwa Malkia mdogo. Kama hiyo sumu iko mikononi mwake, basi mimi, Zoya au mfalme, kati yetu mmoja atakuwa hatarini.
Sawa Malkia, nitafuatilia kila kitu.
Mtabiri anajua mgeni anatafuta dawa ya kumtibu mfalme, kwa hiyo anaweza kutaka kumuua kabla hajapona.
Na kama hilo likitokea, basi uvumi uliosambazwa himayani kuwa mimi na Zoya tumemleta mgeni kwa lengo la kumuua mfalme, basi watu watayaamini.
Huenda huo ndo mpango wao.
Kwa hiyo lengo lao sio mimi tu, bali mfalme, Zoya, mgeni, hata wewe.
Ndiyo maana yake inatakiwa tuwe makini kuliko siku zote.
Mama! Mama! Mama!
Inavyoonyesha kuna watu wameingia katika nyumba ya mamangu. Sijui nini kinachoendelea.
Itakuwa kuna vitu wanavitafuta ambavyo vipo nyuma ya pazia na sisi hatuvijui.
Watakuwa wanatafuta nini katika nyumba ya mamangu?
Pana, sijajua bado jemedari.
Sikiliza, tuondoke.
Mama, bado siamini
Nini?
kama mtabiri anataka baba afe,
Watu wenye tamaa ya madaraka hawaoni mambo kama sisi.
lakini yeye ni mfalme. Licha ya hivyo ni baba yangu, pia ni mume wako.
Hatuna jinsi. Tumeshajua siri ya mtabiri, kwa hiyo hatuwezi kulikwepa hili.
Hapana, hili limezidi. Kweli nataka madaraka, lakini sijafikiria kumuua baba yangu. Angekuwa Zoya au Malikia, basi ningekuwa tayari kuifanya hii kazi hata mimi mwenyewe.
Hebu shusha sauti yako chini, hili jambo ni la hatari.
Mama, kwa nini umekubali kuhusishwa na jambo hili? Mimi naona ni bora umrudishie sumu yake.
Tayari tupo katikati ya mchezo. Hivi unafikiri mtabiri atatuacha hai baada ya kujua sisi siri zake? Ametuacha na jukumu hili kwa makusudi, lakini hii inaweza kuwa nafasi yako wewe ya kuolewa na jemedari.
Lakini hii ni hatari. Ukikosea kidogo, mimi, wewe na familia yako wote tutakufa. Au umesahau sheria za himaya yetu?
Hilo nalijua, lakini hili jambo niachie mimi.
Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Nitafikiria hatua inayofuata.
Baba, tafadhali usiongee sana.
Hata nikikaa kimya maradhi hayaondoki.
Mgeni atakuletea dawa.
Natumaini hivyo. Zoya binti yangu,
Abe baba,
kuna jambo nataka ukumbuke.
nakusikiliza.
Maisha ya kifalme si maisha rahisi kama watu wanavyodhani.
Nalijua hilo baba.
Hapana, bado hujajua kila kitu. Siku moja unaweza kujikuta umebeba majukumu makubwa kuliko unavyofikiria.
Usiendelee kusema hivyo.
Nisikilize. Usiamini kila anayeonyesha tabasamu mbele yako. Maadui hatari hawaji na mapanga mikononi. Wengine huja kama marafiki.
Baba,
Ikifika siku ya kufanya maamuzi, tumia moyo wako, usiache akili kuongoza.
usiseme mengi. Utaendelea kuniambia hayo mwenyewe na utanifunza mambo mengi huko mbeleni.
Natamani iwe hivyo. Sijui miungu yetu kama itanipa hiyo nafasi.
Hakuna kitakachokupata na utaishi miaka mingi kuliko wafalme wote.
Yuko wapi?
Unamzungumzia nani?
Namzungumzia mamangu. Hajaonekana toka jana alivyokuja kwako. Na hata nilipojaribu kwenda nyumbani, nimekuta nyumba yake imevurugika vurugika. Sijui nini kinachoendelea.
Unadhani mimi nimefanya hivyo? Umeshaanza kuhusu hisia zako zikupotoshe?
Najua mamangu hakuwa tayari kujihusisha na hili jambo. Kwa hiyo sitegemei yeye kupata matatizo kwa sababu yetu. Sawa. Mimi na yeye hatukuelewana, lakini bado yule mimi ni mzazi wangu.
Hizo taarifa za mama yako mimi sizijui. Na huenda ameenda sehemu nyingine baada ya kuona kazi imeisha.
Hapana. Sidhani kama itakuwa hivyo.
Kuanzia leo hakuna chakula, matunda wala dawa itakayomfikia mfalme kabla ya kukaguliwa kwanza.
Kuna taarifa yoyote ile hatari, Malkia?
Ndiyo ipo. Kuanzia sasa yaaminini macho yenu kuliko maneno ya mtu yoyote.
Kama usemavyo Malkia.
Haya, endeleeni na majukumu yenu.
Nini kinaendelea?
Nimepata taarifa kuwa mtabiri alikutana kwa siri na malkia mdogo.
Kwa ajili ya jambo gani?
Bado hatujajua kila kitu, lakini tunaamini kuna jambo baya wanapanga.
Inaonekana tamaa ya madaraka imeshaanza na inawafanya watu kupoteza akili.
Naogopa hata ugonjwa wako, inawezekana kuna mkono wao.
Kama nitagundua kuna mtu anataka kuharibu himaya yangu kwa tamaa zake, nitamfanya awe fundisho kwa vizazi vijavyo.
Ndiyo maana nataka uwe makini kuliko wakati mwingine wowote.
Dedan,
Binti mfalme, dawa hii hapa ipo tayari.
hizi ni habari njema sana. Hakika uhai wa babangu bado na baraka za miungu yetu. Na vipi kuhusu mgeni?
Mgeni upo salama na amesema mfalme atakuwa anatumia hii dawa ndani ya siku 12. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza dawa nyingine. Kwa sasa hatatumia hii.
Nitahakikisha babangu anaipata hii dawa.
Na kitu kingine,
Kitu gani?
hakikisha hakuna mtu yeyote anayejua hiyo dawa imetoka wapi.
Nalijua hilo. Haya, naomba urudi. Na hakikisha hakuna anayekuona.
Dedan amechelewa sana,
Atakuwa ipo njiani.
au atakuwa ameuliwa.
Acha mawazo mabaya.
Sio mawazo mabaya, ila ni uzoefu,
Yaani wewe kila jambo lako ni baya tu.
kwa sababu maisha yangu imekuwa na mwisho mbaya.
Sasa hivi unaishi kifalme.
Mfalme gani anayelala msituni?
Lakini upigiwi kelele kama kule ndani.
Kweli. Ila kule ndani nilikuwa napewa chakula kwa wakati.
Kwa hiyo unataka kurudi kule, si ndio? Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana.
Na wewe ni mgeni wa ajabu.
Nitaongea na malkia mkubwa akurudishe ndani, maana hufai kabisa.
Na wewe utaniwi?
Mama, lakini bado tunaweza kuachana na huu mpango.
Hapana, tayari tuko mchezoni.
Sikutegemea kabisa kama haya mambo yatafikia hapa. Naogopa.
Hapa sasa ni kuomba tu miungu hiyo upande wetu, maana maji tumeshavulia nguo, kwa hiyo sharti tuyaoge.
Malkia wangu.
Wewe tena. Haya, unataka nini?
Nilikuwa nakutafuta.
Kwa ajili ya nini?
Nilitaka nikupe pole.
Pole ya nini?
Nilijua utajisikia vibaya juu ya maneno yanayoongeleka katika himaya. Mimi najisikia vibaya sana ninaposikia mwanamke ninayempenda anazungumziwa vibaya. Moyo wangu unahisi kama umechomwa na kitu chenye ncha kali. Nasikia maumivu. Hivyo ilibidi nikutafute ili nijue unajisikiaje.
Sijazoea kusikiliza maneno ya wapumbavu. Sasa kwa nini yaniumize kichwa changu? Na kama huna jingine la kuongea, niache niendelee na safari zangu.
Malkia.
Mruhusu aingie.
Oh, kumbe na wewe uko hapa. Mfalme wangu anaendeleaje?
Bado napambana.
Mfalme wangu, leo nimekuandalia chakula ukipendacho. Natumai kitakupa nguvu.
Kiweke hapo, mfalme atakula baadaye.
Lakini anatakiwa ale kikiwa cha moto.
Malkia wangu, nimemaliza kunywa dawa sasa hivi. Ngoja nikae sawa, kisha nitakula chakula chako.
Sawa.
Mfalme wangu, hichi chakula usikile. Na sio hichi tu. Chakula chochote kitakachotoka katika mikono ya malkia mdogo haupaswi kukitumia.
Najua yeye tayari ni miongoni mwa maadui zetu, lakini kwa sasa hatutakiwi kumuonyesha kuwa tunajua mambo yake, ili tuzidi kuwaingiza mtegoni.
Mambo yameendaje? Upo salama?
Kuwa na amani.
Vipi? Amekula?
Bado.
Mama,
Tulia. Tulia kabisa. Chakula nimekiacha kwa mfalme, na kwa bahati nzuri malkia mkubwa yuko pale. Kwa hiyo mfalme akifa tu, mshtakiwa wa kwanza ni yeye.
Mungu itusamee kwa hili.
Hapa hakuna kurudi nyuma.
Hatimaye sasa, mfalme wangu, hatima ya maisha yako iko mikononi mwako.
Mgeni amesema itumike kwa siku 12 na baada ya hapo sumu itaanza kutoka mwilini.
Basi tuanze kazi.
Utapona baba.
Mfalme wangu, na kuanzia sasa usile chakula cha mtu yoyote bila ruksa yangu,
Kwa sababu ya malkia mdogo au?
kwa sababu ya mtu yoyote.
Nimekuelewa malkia wangu. Vipi kuhusu chakula?
Najua cha kufanya. Zoya, baki hapa na baba yako. Hakikisha hamna mtu yoyote akuja kumsumbua. Mwache apumzike.
Malkia, hii ni sumu.
Una uhakika?
Ndiyo. Harufu ni ile ile kama zile sumu tulizozichukua kwa mama yake Jemedari.
Kwa hiyo amefikia hatua hii. Yupo tayari kumuua mfalme ambaye ni mume wake kwa sababu tu ya madaraka.
Inaonekana hivyo.
Basi na wao wataonja matokeo ya mchezo wao.
Unaamuru nini?
Peleka chakula hicho kwa mama yake Jemedari. Hakikisha anakula chakula chote.
Kama utakavyo Malkia.
Kama wakicheza na familia yangu, basi hata mimi nitacheza na familia zao.
The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom.